Miezi 6 ndoa inavunjika. Unaanza kumpigia mahesabu, huyu atakuwa anaishi katika nyumba ya aina fulani, huyu atakuwa na kazi ya aina fulani, huyu atakuwa na uwezo kiasi fulani. Tayari wewe mwanamke unakwenda kichwa kichwa, kwa sababu uliangalia vitu na hukuangalia thamani yako na hukuangalia mwisho wako unakuwaje. Kwa hivyo katika swala hili tuweni makini sana, hasa vijana ambao hawajabahatika kuwa na wake, vijana wa kiume na wa kike. Hii ni sehemu ambayo inatakiwa mtu awe makini sana. Kama kuna sehemu ambayo ni ya hatari, basi hii ni sehemu ya hatari zaidi. Ndio maana unatakiwa uwe makini, angalia choice yako umeifanya vipi, nani unakwenda kumuoa na nyumba gani unakwenda kuoa, au nani unakwenda kuolewa naye, au nyumba gani unakwenda kuolewa. Lakini pia usiolewe kwa sababu fulani kaolewa.